Wakati wako ni wa muhimu sana unapokuwa umechagua Clouds TV ili uweze kujiunga na mimi katika Clouds Habari, ikiwa leo ni siku ya Jumatano tarehe 26 ya mwezi wa 10 mwaka 2016. Naitwa Harris Kapiga, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Wakati serikali na mashirika ya haki za binadamu yakipiga vita dhuluma dhidi ya wanawake na wajane, bado matukio ya namna hiyo yamekuwa yakiendelea katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Ni kuombe uungane na Rachel Chizoza katika kisa hiki cha kusikitisha kinacholetwa kwako na Doto Bahem.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Wanawake wengi wanapofiwa na waume zao huendelea na majonzi ya msiba maishani.
Mheshimiwa Rais, nakuomba Pombe Magufuli nisaidie baba, hii kesi sielewi mwanzo wake wala mwisho wake.
Tunaomba jamani, tunaangamia, tunakosa haki zetu za msingi.
Ni miaka 3 hivi sasa tangu Mercy Mchomvu alipofiwa na mumewe, lakini kila uchao ndio kama msiba umetokea, hali inayotokana na manyanyaso kutoka kwa watoto na ndugu wa mumewe.
Wakaja na magari yao, leta viti, leta viti. Nikasema kuna nini? Wakasema hapana, tunataka leo kwa usalama wako kabla hatujakuua utamke mali zote za marehemu.
Mjane huyo anadai kunyimwa haki ya kuwa msimamizi wa mirathi ya marehemu mumewe na mahakama kwa kigezo kuwa sio mke halali wa marehemu, licha ya kufunga naye ndoa kanisani miaka 30 iliyopita na kuzaa naye watoto watano.
Mheshimiwa alinihukumu kwamba mimi sio mke wa marehemu. Sawa, sikujibu chochote, nikatoka nje, nikaandika barua kwa advocate, nikaapili, nikapeleka mahakama kuu.
Watoto wa mama huyo wanaeleza kutakiwa na mahakama kusimama masomo mpaka kesi ya mirathi ishe.
Tuko nyumbani, hatuna kazi ya kufanya, tulitegemea hiyo mali ya baba yetu ingetusomesha, lakini mpaka sasa hivi tunashindwa kujikwamua kielimu.
Kaka yetu ametujeuka, hakuwa na msaada tangu tuko wadogo. Alikuwa ameweka tabaka yeye mwenyewe tangu tuko wadogo, na baba alikuwa anasema kwamba huyu atakuja kuwapa shida baadaye.
Mjane huyo anahitaji msaada wa kisheria kutoka kwa Wasamaria wema, wanasheria, mashirika pamoja na serikali.
Anateseka na watoto wake.